Habari kubwa, habari ya moto ambayo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Ebana, mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, Tanasha Donna ametua Tanzania kwa ajili tu ya kwenda kumsalimia Zuchu pamoja na mtoto wake. Watu wengi sana wamejiuliza hili jambo, hivi inakuwaje kuwaje Diamond anaweza kuwapatanisha au kuwaunganisha hawa watu yani wazazi wenzake wote kwa pamoja. Ukiangalia Zari the Boss Lady anawasiliana na Tanasha vizuri, lakini pia ukiangalia Tanasha Donna anawasiliana na Zari vizuri, na wao wote pia wanawasiliana na Zuchu vizuri. Niliweza kukuletea taarifa hapa Zari akiwa amempigia video call Diamond na kumsalimia Zuchu na akamsalimia pia na mtoto. Lakini sasa hivi Tanasha Donna amefunga safari huko alipotoka mpaka ametua Tanzania na zawadi za kutosha kwa ajili ya mtoto wa Zuchu. Watu wengi sana wakawa wanajiuliza Diamond Platnumz anafanya nini mpaka hawa wanawake wanakuwa wanapendana? Kwa kawaida wanawake wengi sana huwa hawapendani, na hiyo yote inatokana na asili tu. Sijui inakuwaje kuwaje, lakini wanawake wengi wakikaa sehemu moja huwa wana tabia ya kuchukiana, jambo ambalo ni kawaida sana kwa wanawake. Lakini hao wanawake ambao Diamond amezaa nao tayari ameshawatengenezea mazingira ya kwamba wanatakiwa kupendana, wanatakiwa kusalimiana na kufurahiana, kwa sababu wao watoto wao wana jina la ukoo moja tu. Kwa sababu ukiangalia watoto wa Zari, Tiffah na Nillan wote ni watoto wa Diamond, na ukimwangalia wa Tanasha ni mtoto wa Diamond, ukimwangalia wa Zuchu ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo Diamond kitu ambacho anakifanya ni kuunganisha familia yake kwa pamoja. Haijalishi amepata watoto na wanawake tofauti tofauti, lakini watoto wake ni lazima wakae kwa pamoja, lakini ni lazima pia washirikiane. Juzi pia Tiffah katika siku yake ya kuzaliwa alimpigia mdogo wake Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna, na kumwambia kuhusiana na birthday yake kwamba utakuja au hauji, na tulishuhudia Diamond alikwama airport, ikabidi Tanasha Donna pamoja na Naseeb Junior warudi waende wakamsalimie Zuchu na maisha mengine yaendelee. Kuna namna fulani hivi Diamond ameitengeneza familia yake imekuwa kwa umoja zaidi, lakini pia ni kitu kizuri ambacho ameweza kukitengeneza kwa watoto wake. Hata hapo baadaye Latifa anajua kabisa Naseeb Junior ni mdogo wangu na tunawasiliana, lakini pia na anajua yeye ni dada mkubwa, anajua ni namna gani anatakiwa kusimama kama dada. Lakini pia ukiangalia hata wadogo hawa watakuwa wanaheshimiana wenyewe kwa wenyewe, tofauti na wale watoto ambao wamelelewa na mama tofauti tofauti halafu hawana mawasiliano yoyote. Wale watoto wanakuwaga kama tu watu baki, hata wakikutana hawezi kufurahiana, kupendana, kuonyeshana upendo, kutabasimiana, mambo kama hayo ni jambo ambalo tunaweza kusema linawaumiza sana watoto ambao wamezaliwa na wazazi tofauti tofauti, labda wameshia baba tu au wameshia mama tu. Lakini kwa Diamond tunaweza kusema tunampongeza sana, na Tanasha Donna ameleta zawadi za kutosha kwa Zuchu na Zuchu amefurahi. Ukiangalia hapo wanajisnap wenyewe kwa furaha zao, wameshia mume, wala hawajali wala hakuna mtu hata mmoja mwenye kinyongo na mwenzake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.